Huwa mdanganyifu kuliko kitu chochote.
Wakati mwingi tukiwa na furaha, twashukuru, twasema asante.
Ddembe mu nsi lireetera bangi okumujemera. Nindirira Yesu atutwale yo ne tuwummula.
Mimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kina cha upendo wako chazidi fahamu zangu, siwezi kusimulia juu ya pendo lako Yesu, hasa ninapokumbuka maumivu uliyopata, ninasema asante Yesu.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, na karibu katika kipindi chako kizuri cha tano za leo. Leo tena tunakutana hapa kuweza kubarikiwa na zile nyimbo tano ambazo zina ujazo wa Roho Mtakatifu. Mtangazaji wako naitwa Prince Emmanuel, ninakukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa. Leo ninatamani tuweze kuangalia nyimbo ambazo zimeimbwa na waimbaji tofauti tofauti, lakini zina mguso wa kipekee kutokana na kwamba nyimbo hizi zimeweza kurudiwa na waimbaji tofauti tofauti. Ni wimbo mmoja huo, lakini umeimbwa na waimbaji tofauti tofauti. Ni wakati najaribu kuweza kuzipitia hizi nyimbo, niliona kwamba kwanza ujumbe utakuwa ni ujumbe ambao unagusa kila mmoja kwa namna yake, na ndio maana waimbaji wengi wametamani kuweza kuzirudia na kuziimba tena nyimbo hizi. Na hivyo basi leo tutaangalia baadhi tu, labda wakati mwingine tutapata nafasi ya kuweza kuangalia nyingine. Na basi leo natamani tuanze kwa kuangalia wimbo ambao unaitwa His Eyes is on the Sparrow, wimbo ambao umeimbwa na waimbaji wengi sana. Naamini ya kwamba labda kwa sababu tu ya ujumbe wake, jinsi ambavyo una nguvu, lakini pia waimbaji hawa, kitu ambacho nimekipenda ni kwamba wao wameamua kutengeneza tu ubunifu wao wa namna ambavyo wanaweza kubadilisha badilisha tu, lakini ujumbe na kila kitu ni kama ambavyo wimbo ulivyotungwa na mtunzi. Na hivyo basi tuanze kwa kumtazama mwimbaji anaitwa Dewit Blessing Mtega, ambaye huyu anapatikana pale Malawi, Lilongwe nchini Malawi. Na kijana huyu Dewit ni taaluma yake ni amesomea masuala ya masoko, lakini pia huyu ni msanii na pia ni mwimbaji ambaye amejaliwa kuwa na kipawa hiki cha uimbaji, lakini pia anaweza kutumia vyombo vya muziki. Na hivyo basi Dewit leo anatubariki katika kipindi cha tano za leo kwa kusikiliza wimbo His Eyes on the Sparrow, jinsi ambavyo yeye aliamua kuimba, mwimbaji kutoka pale Malawi.
Why should I feel discouraged? Why should the shadows come? Why should my heart feel lonely and long for heaven and home? When Jesus is my portion, a constant friend is he. His eye is on the sparrow, and I know Let not your heart be troubled. He's seen no words are here, then trust in all his goodness. I lose all doubt and fear by the way that he leadeth. Just one step that I may take. His eye is on the sparrow, and I know he watches me. His eyes on the sparrow, and I know he watches me. I sing because I'm happy. I sing because I'm free. His eye is on the sparrow, and I know he watches over me. His eye is on the sparrow, and I know he watches me.
Baada ya kuweza kutazama wimbo mzuri huu kutoka kwa mwimbaji Dewit, lakini pia mwimbaji kutoka hapa nchini Tanzania ajulikanaye kama Barrett Chikowola Mapunda, naye pia aliweza kuimba wimbo huu kwa uzuri kabisa. Hebu mtazame kijana ambaye bado hajapata ubavu, lakini naambiwa kwamba yuko katika process. Wakati wowote tunaweza kusikia tangazo kwamba Barrett naye ni miongoni mwa watu ambao tayari wamepata ubavu, ikiwa na maana kwamba amepata mwenza wa maisha, lakini yuko kwenye process. Tuendelee kumwombea kijana wetu huyu Barrett. Leo Barrett naye anatubariki na wimbo huu huu, His Eyes is on the Sparrow. Hebu tazama naye jinsi ambavyo aliamua kuweza kuimba wimbo huu.
Why should I feel discouraged? And why should the shadows come? Why should my heart feel lonely and long for heaven and home? When Jesus is my portion, a constant friend is he. His eyes is on the sparrow, and I know he won't chase over me. My Jesus. His eyes is on the sparrow, and I know he won't chase me. And I sing because I am happy, and I sing because I am free. His eyes is on the sparrow, and I know he will chase me. And I know he will chase me.
Na mwimbaji mwingine ambaye ameimba wimbo huu huu ni kutoka pale nchini Marekani. Kwanza huyu ni mtu ambaye amejaliwa vitu vingi zaidi. Jambo la kwanza, huyu ni mchungaji, ni mchungaji kabisa ambaye anatumikia kazi hii ya uchungaji pale nchini Marekani. Lakini pia mwimbaji huyu yeye ni mcheza sinema. Yes, ni mcheza sinema kule nchini Marekani mkubwa kabisa, na ameweza kucheza sinema nyingi tu. Lakini pia mwimbaji huyu ambaye tunakwenda kuweza kumtazama hapa ni baba wa familia na anampenda Mungu, na hivyo leo anakwenda kuweza kutubariki kwa namna ambavyo ameimba wimbo huu wa His Eyes is on the Sparrow. Lakini pia mwimbaji huyu ambaye tutakwenda kuweza kumtazama, kabla sijamtaja jina, yeye ameweza kuimba nyimbo nyingi zaidi sehemu mbalimbali ulimwenguni, lakini pia ameweza kuimba pale katika ikulu ya Marekani. Si mwingine anaitwa Whitney Phelps. Ni mwimbaji ambaye anakwenda kuweza kutubariki hivi leo kwa wimbo huu huu, His Eyes is on the Sparrow.
Why should I feel discouraged? Why should the shadows come? Why should my heart feel lonely and long for heaven and home? When Jesus is my portion, my constant friend is he. His eyes on the sparrow, and I know he's watching over me. His eyes on the sparrow, and I know he's watching over me. I sing because I'm happy, yes. Oh Lord, I sing because I'm free, for his eye is on the sparrow, and I know he's watching over me. His eyes on the sparrow, and I know he's watching over me. I know he's watching over me. I know he's watching over me. I sing Because I'm happy, yes. Oh Lord, you know I sing because I'm free, for his eye is on the sparrow, and I know he's watching over me. His eye is on the sparrow, and I know he's watching over me. Yes, yes, yes. I know he's watching over me.
Naitwa Prince Emmanuel na hizi ndizo nyimbo tano pekee ambazo zinakujia wakati huu, na tayari tumekwisha kuangalia wimbo wetu wa kwanza, wimbo wa pili na wimbo wetu wa tatu, kutoka kwa wimbo ni mmoja lakini kutoka kwa waimbaji tofauti tofauti. Na sasa hebu tuangalie wimbo mwingine unaitwa Someone is Praying for You. Kumbuka tu ya kwamba unapopata changamoto yuko ambaye yeye anakuombea ili kuweza kuvuka vikwazo hivyo. Unapokumbana na changamoto ya kukosa ada, unapokumbana na changamoto ya kuuguliwa, unapokumbana na masimango na hali yoyote ile ambayo inakusababisha kuumia moyo, kumbuka ya kwamba yuko ambaye yuko pembeni yako, si mwingine ni Yesu Kristo. Yuko tayari kuweza kukwambia tu, mwanangu, niite nami nitaitika. Someone is Praying for You, wimbo ambao umeimbwa na waimbaji pia wengi, lakini Jeremiah Saniko ambaye huyu ni raia kutoka pale nchini Korea ya Kaskazini, mwanadada huyu anakwenda kuweza kutubariki na namna ambavyo aliuimba wimbo huu, Someone is Praying for You.
Have the crowds round you gathered in the midst of the storm? Is your ship tossed and battered? Are you weary and worn? Don't lose hope, someone's praying for you this very day, and peace be still is already on the way. Someone is praying for you. Someone is praying for you. So when it seems you're all alone and your heart It seems that you've prayed till your strength is all gone and your tears fall like raindrops all the day long. He cares and he knows just how much you can bear. He'll speak your name to someone in prayer. Someone is praying for you. Someone is praying for you. So when it seems you're all alone and your heart will break in two, remember someone is praying for you. Someone is praying for you. Someone is praying for you. So when it seems you're all alone and your heart will break in two, remember someone is praying for you. Remember someone is praying for you.
Tukamilishe kipindi chetu cha tano za leo kwa kutazama tena mwimbaji ama waimbaji wengine ambao waliuimba wimbo huu wa Someone is Praying for You. Hawa ni waimbaji wanaotengeneza kundi kubwa miongoni mwa makundi makongwe ya muziki wa Injili duniani. Ninawazungumzia Heritage Singers kutoka Marekani. Na katika ilikuwa ni sherehe ya maadhimisho ya miaka 45 tangu kuundwa kwa kundi hili la Heritage, na hapo ndipo ambapo waliweza kukusanyana waimbaji wote ambao walipitia kundi hili, maana kundi hili limekuwa likikusanya, likichukua waimbaji wengi, na wengine walikuwa wakiimba na wengine baadaye wengine wanatoka wanaanzisha makundi mengine, lakini bado ni wanafamilia katika kundi kubwa la Heritage Singers. Na hivyo basi wakaamua kufanya sherehe walipoweza kutimiza miaka 45, na miongoni mwa nyimbo ambazo waliweza kuziperform wakiwa pamoja wote ambao walishawahi kuimbia kundi hili ni pamoja na wimbo huu wa Someone is Praying for You. Wimbo huu inasemekana ya kwamba harmony ambao unakwenda kuweza kuisikia ama mwafaka wa sauti ambao unakwenda kuusikia kutoka kwa waimbaji wa Heritage sio ambavyo ulivyotengenezwa, maana wimbo huu uliandikwa na kuwekwa katika maandishi na kwa wale ambao wanaweza wanafahamu nyimbo ambazo zimeandikwa, kuzisoma nyimbo ambazo zimeandikwa kabisa, utafahamu ya kwamba lazima utengeneze na wimbo kwamba wimbo huu utakuwa na key fulani, lakini pia na harmony yake iko hivi. Lakini Heritage Singers wao wakaamua kutengeneza ubunifu. Sikiliza harmony, mwafaka wa sauti jinsi ulivyotengenezwa kutoka kwa wakongwe wa muziki hawa. Na mimi ndio maana tunawasema ni wakongwe, maana hapa kwa kweli mimi mwenyewe niliweza kubarikiwa. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha kipindi chetu cha tano za leo kwa wakati huu. Naitwa Prince Emmanuel, nikutakia wakati mwema. Bwana awe pamoja nawe, na kuacha na wimbo unaitwa Someone is Praying for You.
Remember someone is praying for